Gilly Bonny Online TV.
Kuunganisha chaguzi ambazo ziko chini ya tume na chaguzi ambazo ziko chini ya TAMISEMI ziwe chaguzi moja ni swala ambalo nakumbuka hata mimi nikiwa bungeni tumeshalipigia kelele sana na kulitaka chaguzi zote za nchi hii ziwe kwenye chini ya usimamizi mmoja, zote ziwe chini ya tume moja ya uchaguzi ambayo ni huru itakayoenda kusimamia ngazi hizi zote za uchaguzi kutoka rais kuja wabunge, kwenda madiwani pamoja na wenye viti wa mitaa, yani ile system yote ya kiuchaguzi ya chini ambayo ilikuwa chini ya TAMISEMI, nayo yote tuliipigia kelele sana miaka yote kwamba tunataka sasa iwe chaguzi zote ziwe chini ya usimamizi mmoja ambao ni Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo kama ndio kitu kitaenda kufanyika kwenye haya mabadiliko yanayokuja, of course ni kitu ambacho kila mtu alikuwa anakitaka na sababu ziko wazi. Ya karibu kabisa kwa faida ya nchi ni sababu ya kiuchumi, kwa sababu why uwe na chaguzi mbili mfumo mzima, wakati kwa hizi chaguzi kwa pamoja utakachofanya ni kuongeza tu maboksi ya kura, yani badala ya kuwa na kura ya rais, mbunge na diwani, maboksi tu ndio yataongezeka pale katika ile meza au katika ile lineup ya nani maboksi ya uchaguzi. Tume yetu kwa namna ilivyo ni tume ambayo kimsingi inasubiri tu nyakati za uchaguzi ndio inakuwa active, wa print t-shirt na wapange, wasikilize aliyewateua ana feeling gani kuhusu matokeo ya uchaguzi, ana feeling gani kuhusu matokeo ya uchaguzi. Lakini tukiwa na tume huru, yani mtu leo tarehe yake imefika ya amefikisha miaka 18 ana sifa bila kusubiri mwakani au kusubiri nini, direct anakuwa anakwenda nini kwenye tume husika, nani ofisi husika kwenye wilaya yake, kwenye kata yake, kwa mfumo utakaowekwa anakwenda kuandikisha. Hapo hatuwezi kuwa na hili tatizo la kuandikisha kwa msimu. Wiki moja unataka kuandikisha wapiga kura, mara sijui vile vya kupigia kura unavyo vichache, nini mashine computers unazo chache, mara sijui wino umeisha, mara siku zime. Tume huru iko kazini. Mtu akiamka asubuhi, yeye sio mkurugenzi wa halmashauri kwamba anaenda kuangalia madaraja, sijui kuna mafuriko kwenye halmashauri yake, sijui anagombana na mkuu wa wilaya, hawajagawana posho sijui za nini vizuri. Hata sisi tunataka tume, ofisa wa tume akiamka asubuhi, yeye anapoenda kazini ni tume ya uchaguzi. Mtanzania akitaka huduma ya tume ya uchaguzi anaipata siku zote za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa za serikali. Akienda ofisini anakuta maofisa ya tume. Kwa hiyo nimepoteza kadi yangu, naenda na update. Hakuna mtu anaamini mtu ambaye anateuliwa na rais kusimamia uchaguzi anaweza akaenda against rais mwenyewe au akaenda against wagombea wa chama ambacho rais huyo yupo. Na hii iwe rais wa CCM, iwe rais wa Chadema, iwe rais yoyote, sio mfumo rafiki kuwa na tume ya uchaguzi ambayo viongozi wake au wasimamizi wake ni wateule wa individual, wateule wa rais, wanawajibika kwa mtu. Madhara mengine ukirudi huku chini kwenye serikali za mitaa ni kama vile huwa wanajiamulia tu vitu mbalimbali. Mtu tu anaibuka anasema fulani anakatwa kwa sababu amekosea jina lake, baada ya kuandika Robert sijui ameandika Robert, na ukienda kufuatilia unakuta hata yule mtu alikuwa ameandika Robert, hawa wasimamizi wa uchaguzi wamebadilisha kwa peni kabisa, unaona wamebadilisha, lakini mtu anapofikia kutaka kucomplain hamna kitu cha kufanya. Sasa haya mambo hatuyataki, tunataka chaguzi zote ziwe chini ya chombo kimoja, tume moja ya uhuru ya uchaguzi, tume moja ya uchaguzi ambayo ni uhuru, ikisimamia kazi yake. Sugu leo nimegombea Mbeya mjini, nimepigwa hiyo 25, Mimi mwenyewe napokuta matako naenda kuendelea kuuza chai na maandazi kule hotelini kwangu, na sio kuwa na wasiwasi kwamba hii tume ilikuwa na hili, ilikuwa na ile, kwa sababu hii ina mapungufu haya, mapungufu yale. Kwa hiyo tunataka tume huru, tunataka uchaguzi huru ambao katika hayo marekebisho yanayokuja yasiishie tu structure ya tume, lakini yaende pia yaseme hata uchaguzi wa rais, kama ambavyo tunaweza kupinga uchaguzi wa diwani mahakamani, kama ambavyo tunaweza tukapinga uchaguzi wa mbunge mahakamani, basi tuweze kupinga na uchaguzi wa rais mahakamani kama kuna mtu ana doubt au kuna mtu ana ushahidi au kwamba sheria hizi mpya sasa ambazo zitawekwa za wazi za kusimamia uchaguzi kwamba zimekiukwa na ziko wazi kiroho safi. Mimi Sugu nimegombea urais, nimeshinda. Kuna mtu ana doubt na kwamba mimi sijashinda kihalali, anataka kwenda kupinga mahakamani, aende akapinge mahakamani, kwa sababu kwanza akienda mahakamani alafu akishindwa tena nikishinda, ina maana ina endorse mara mbili ule ushindi wangu kwamba nimeshinda kwenye box ya kura, lakini pia watu walikuwa na doubt, wameenda mahakamani, mahakama iliyo huru na mahakama inaenda kuniclear, nitatawala peacefully, kwa sababu nakuwa na mandate sio tu ya umma lakini pia ya mhimili wa mahakama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.